Mimi siku 7 zote ni wa maumivu tu. Siku moja tu.
Kabla hujamaliza kauli yako, ngoja nikuweke sawa kidogo. Ukisema hutaki kazi, ni kwamba unasema hutaki maisha yako. Yaani unataka ku
Sikiliza wewe. Yule sasa hivi sio mtoto tena. Yule ni mtu mzima.
Mtu mzima yupi?
Ni lazima aujue ukweli wake.
Ukweli upi?
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Vipi mwanangu? Mwanangu, mbona huzuni hivyo? Kuna nini? Shida nini?
Hivi mama, kwa nini umeamua kunificha siri nzito hivi?
Kumekucha. Siri gani?
Yaani mpaka mama mkubwa kaniambia.
Haya, kakwambia nini?
Ni kuhusu baba. Yaani mpaka mtu mwingine mimi ananiambia.
Hivi mwanangu, tutaongea maneno mpaka lini? Yataisha lini? Mimi na mama mkubwa wako, nani anapaswa umwelewe?
Mimi sasa hivi ni mtu mzima, sipaswi kufichwa kitu chochote kile.
Mtoto wangu, angalau siku moja moja nipumzishe, nachoka. Kazi zinichosha huko nako kwenda. Bado nikija nyumbani labda nasema nitapumzika. Naona zidi kunichosha. Na nishakwambia kuwa mpole, kuwa mvumilivu. Mi siwezi kujua kwamba utanielewa lini.
Kwa nini hukuniambia ukweli? Au kuna makubwa zaidi ya hili?
Yapi tena? Kumbuka tulishaongea kuwa mpole, kuwa mvumilivu. Hata na mimi ni mwanadamu. Nahitaji uvumilivu, nahitaji na mimi nipumzike hata angalau hata siku moja moja. Yaani mimi siku 7 zote ni wa maumivu tu. Siku moja tu labda ndo nitaona jino langu. Ungetakiwa unisikilize mimi, sio mama mkubwa wako. Kumbuka nimekulea kwa tabu, nimekulea kwa shida, kwa tabu, shida, ziki. Mbona unielewi? Mbona unielewi mwanangu? Mimi nifanye nini ili unielewe?
Mioyo imeachwa simanzi, iwapi mama tukuoni, tukuoni tena. Ulipofariki mama, wakaja ndugu wenye tamaa, na zile mali ulioacha walichukua, na Kwanza nirudi nyuma ulivyoumwa. Kuna wengi walikusema vibaya, eti una ukimwi utakufa vibaya. Baba kukata tamaa, kukuponesha kwa shida na raha. Wakaja majirani kumshauri, kuna mganga kijiji cha pili. Safari.
Last Production.
Karibu.
Asante. Habari za hapa?
Salama tu. Karibu kiti.
Nashukuru.
Bila shaka wewe ndio umenipigia dakika chache zilizopita eh?
Ndio, na namba inaishia 73.
Ndio.
Ndio, ni mimi.
Okay, karibu.
Asante. Samahani, nilikuwa na shida.
Shida gani?
Kuna kampuni nilikuwa naenda kuchukua mkopo inaitwa Image Art Group.
Image naifahamu.
Nilikuwa nahitaji kuchukua mkopo. Sasa kidogo masharti yamekuwa magumu kule nakoenda kuchukua mkopo.
Na wao wamekupa masharti ya aina gani?
Natakiwa nipate mkataba wa mwanasheria.
Mkataba wa mwanasheria.
Shoga. Hii makubwa.
Hebu kwanza.
Za siku.
Salama.
Kwema.
Kwema.
Shoga yangu ndo kaondoka hata bila kuniaga.
Wewe acha tu mamangu.
Kulikoni?
Si nilikuja kupigiwa simu ya chap chap.
Ya nini tena?
Nikasahau na kukuaga.
Haya vipi lakini hiyo safari kwema?
Ah, Mungu anasaidia.
Na sisi tupo.
Haya, umetoka kutafuta mboga saa hizi. Ulikuwa wapi tokea muda wote?
Yaani kuna movie fulani hivi nilikuwa naiangalia mama. Wewe acha tu.
Afadhali hata nimekutana na wewe hapa. Japokuwa niliondoka bila kukuaga.
Shoga na umbea. Nasikia kakako kaoa.
Hey! Nicheke mimi ninenepe mtoto wa watu.
Hongera.
Tena, naomba usije ukaniongelea kuhusu ile kituko.
Makubwa haya. Nini tena?
Usije ukaniongelea kuhusu yule mwanamke.
Jamani, si wifi yule.
Kama unataka kunivuruga, ongelea kuhusu yule mwanamke.
Kwani ana shida gani maana?
Hivi? Hebu kwanza nikuulize swali rafiki yangu. Ukimwangalia yule mwanamke na yule kakaangu anaenda?
Tungeongea wapitaji mngesema. Mimi mwenyewe nilikuwa namwangalia yule dada.
Usiniambie.
Mimi nikasema nikilianzisha hapo nitaonekana mdongo.
Yule kakaangu ni suni amelokwa. Mimi hata sijui rafiki yangu.
Sasa shoga yangu wewe ulivyo na mbinu nyingi, si umuondoe. Si unamfanyia tu vikwazo tu huko ndani, mbona anachoka mwenyewe anaondoka.
Sikia
kwanza mwanamke mwenyewe bonge kule. Uso umejaa chunusi kaa fenesi. Mmeshindwa hata kumtafutia maji ya mchele aoge. Nilikuwa nafikiria angeoa mwanamke mzuri, maana yule kaka alivyo msomi, alivyo na kazi nzuri, familia yenyewe imebarikiwa, pesa ipo. Ameshindwa kupata msomi mwenzake huko, mfanyakazi mwenzake amemkosa, kuja kuwa lile tukunyema lilojaa miguu mpaka chini, tumbo haijulikani, kifua hakijulikani. Mwenyewe nilikuwa nawaza shoga yangu, bora umerudi.
Ndio wifi yetu pale. Afadhali nimekuona hapa. Hebu naomba unishauri kitu kuhusu yule mwanamke. Mimi nimfanyaje ili aondoke hapa nyumbani kwetu?
Juma, mimi kiukweli kazi imenichosha. Kila siku nafanya kazi eh? Kila kukikucha tupo kazini usiku kucha, lakini sioni thamani ya hii kazi, sioni matunda ya hii kazi ambayo tunafanya. Sawa, we mwenyewe unajua siwezi kufanya hizi kazi za bro ambazo anafanya za mbao mbao, hizo hazina hela. Hii ndo kazi yenye hela eh?
Na ninaipenda sana, ndio maana nilikubali kujiunga na hii kazi. Lakini sioni thamani ya hii kazi. Sipati pesa.
Kabla hujamaliza kauli yako, ngoja nikuweke sawa kidogo. Ukisema hutaki kazi, ni kwamba unasema hutaki maisha yako. Yaani unataka wakumalize. Sawa? Mimi nikushauri kitu kimoja, usitoke kwenye kazi.
Juma, hata kama okay sawa, nimekubali. Hii kazi ambayo nafanya, wewe mwenyewe unajua wazazi kule nyumbani hawajui kama nafanya hii kazi, si ndio? Haya, je, nikiuawa una cha kueleza wazazi?
Hiyo tunaweza tukafanya kama ajali kazini, lakini haiwezi katokea tukiwa, yani tukishikana hivi, hilo haliwezi likatokea. Alafu isitoshe kama shida yako ni hela, sawa? Ndani ya wiki hii kuna mchongo wa hela. Usitoke kirahisi hivyo. So ukitoka yani kama unasema unataka kufa. Vuta subira kidogo. Wewe ni mtoto wa kiume, una kifua, una hii, vumilia kidogo, hela zipo. Ndani ya wiki hii nishakwambia kuna mchongo wa hela.
Sasa hivi na miezi 7 sijalipwa hela. Sio, unanielewa? Kila siku naenda kukaba wamama watu huko mtaani, si ndio? Tunaua. Tunafanya vitu vya kikatili. Juma, alafu silipwi hela kweli? Kiufupi, hii kazi sitaki.
Bosi amenipigia jana usiku simu, ananiambia tujiandae ndani ya wiki hii kuna mchongo wa hela. Yaani hiyo hela ikitiki, amesema yani tukishafikisha tu pale kila mtu anapewa cha kwake.
Umesema kuna kazi huko mbele, sio mnakuja kufanya, sio kuna kazi nyingine. Hiyo issue kaifanye wewe na bosi wako.
Ukisema hutaki kazi, ngomba hutaki maisha yako.
Na sitakuwa umenielewa.
Ngomba hutaki maisha yako. Hivi anamjua bosi vizuri? Au anachukulia juu juu? Yaani hajui kwamba akisema hataki kazi kwamba hataki maisha yake. Alafu isitoshe mimi nishamwambia kuna mchongo wa hela kesho kutwa. Kwa nini asisubiri kidogo? Mbona haraka hivi alafu mtoto wa kiume? Una anatakiwa kazi. Anafeli vipi?
Ulikuwa unataka uchukue kiasi gani cha pesa?
Mimi shida yangu ilikuwa ni milioni 10 tu.
Ulikuwa unaweka nini kama dhamana?
Dhamana yangu ilikuwa nataka ni hati ya nyumba.
Sawa. Sasa nitakupatia mkataba wangu, alafu utawapelekea, watausoma.
Ndio.
Wakishauelewa sasa watakuita wewe, na pia namba zangu za simu zitakuwepo pale chini. Nadhani watanipigia. Alafu tutatengeneza, nitaenda nitasaini. Sawa?
Sawa.
Na wewe pia utakapofanikiwa kupata huo mkopo, ujaribu kurudisha pesa za watu kwa wakati.
Sawa.
Sawa. Kwa hiyo kwenye hilo usijali. Malipo yangu mimi kwenye mkataba ule ule kuna kipande ambacho kipo kinaelezea kuhusu malipo yangu mimi.
Hilo hamna tatizo.
Mimi nipo kwa ajili yenu. Wanasheria ni kazi yangu, nimesoma ili nisaidie watu wanyonge. Mara nyingi napenda mtu mnyonge apate ushindi tunapokuwa pale mahakamani. Sasa kwenye hili wala usijali. Na nani alikupa namba zangu?
Kuna rafiki yangu alinishawishi kwa kweli. Maana hata mambo mwenyewe siyafahamu.
Hamna shida, hamna shida kabisa. Mimi kazi yako imekwisha.
Basi ukishakamilisha mkataba wako basi utanipigia simu nije niufuate. Maana siko mbali sana na mtaa huu.
Haya, tutawasiliana.
Haya, nikuache basi uendelee na kazi.
Haya.
Mnambadilisha anakuwa usigeri tumbo na yule mchana, jioni, yani asipate muda wa kupumzika.
Unasemaje?
Kula mpaka ule mwili wa konde. Mbona anaondoka mwenyewe?
Unasemaje?
Anaondoka mwenyewe.
Hivi unamsikia Mashimba namsikia?
We. Shoga, naomba nianze ruti za kuja kwenu.
Nikwambie kitu.
Anaondoka asubuhi.
Nikwambie kitu. Unamsikia Mashimba au unamwangalia kwa wasiwasi?
Kwani Mashimba kafanyaje?
Yaani ukitaka kugombana na ule kaka, ukitaka kugombana na ule kijana, mguse ule mwanamke au ongelea kuhusu ule mwanamke.
Ndio. Ndio. Ah, makubwa. Kwa hiyo ndo kafa kaoza pale.
Yaani ndo ameoza, yaani ameoza na wadudu wanatoka hivi.
Ah, we. Hajanikuta mimi. Nakwambia hivi shoga yangu, hajanikuta. Si ndio umerudi? Shoga, si ndio umerudi? Niachie hiyo kazi.
Nikwambie.
Niachie shoga yangu, si unanijua? Sinaga muda wa kupoteza. Yule tukinyema yule ataondoka.
Nasemaje?
Piskali tuko hapa tujaolewa, yao leo amekuwa nani? Ah.
Sasa sikia nikwambie. Si umesharudi?
Ndio.
Tutayapanga ya kwetu.
Ehe.
Tuende nilikokuwa naenda, tuendelee kuyapanga.
Ehe.
Yule mwanamke pale ndani ataondoka.
Tuongozane shoga yangu, sikuachi.
Wewe ulikuwa unaenda nyumbani?
Ah ah. Yaani kuhusu wifi.
Eh?
Ah, tuongozane, hamna shida. Na kusindikiza nikichelewa haina shida. Shachoka.
Ulikuwa unaangalia movie gani?
Yaani mimi hata nishasahau jina.
Purchase your tracks today.
Hivi ni nini kilichokusababisha uende kumwambia ukweli mtoto wangu?
Hivi unajua una akili?
Sina akili.
Yaani ndio kilichokuleta unakuja kunipigia makelele. Sikiliza wewe. Yule sasa hivi sio mtoto tena. Yule ni mtu mzima.
Mtu mzima yupi?
Ni lazima aujue ukweli wake.
Ukweli upi?
Ha? Sasa kilichokulalamisha ni nini? Kama hamna ukweli wote unaoficha.
Hivi unajua ni jinsi gani niliteseka na yule mtoto? Unajua ni jinsi gani niliumia usiku silali kwa ajili ya yule mtoto?
Nilikwambia mambo mazuri yanapatikana hapa katika hoteli ya SG Resort.
Ndio kabisa.
Umejioneaje?
Yaani mazingira ya kwanza hadi nimefurahi sana mazingira ya hapa. Na enjoy kabisa. Ah, yeah. Ah, ase.
Bana we. Kwanza naomba nisikilize.
Ndio kabisa.
Ukishafika hapa kama nilivyokuahidi, utalala, utakula, utakunywa, restaurant, kila kitu.
Ndio. Najua. Ndio. Umesahau swimming pool yenyewe nimeogelea leo. Ah, ase.
Nilikwambia ni safi na salama wa kutosha.
Na salama. Na ulinzi upo wa kutosha. Kama ulivyoniambia.
Ulichokisahau sasa kwenye chakula, naomba ukienda mikoani kawaambie SG Resort ndo habari ya Arusha.
Ndio.
Oh, tamaa mbele, mauti nyuma, hivyo nifunzwa na wazazi. Na wazazi, atacha watu siwezi karibia, naogopa nitaja umia, na ndugu na mapesa yao hawataki kunisaidia, pembeni na vicheko vyao hawakutaka kunisikia. Ah, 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 ah. Sema ah, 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 ah. Na nguo zimejaa viraka, mikono nyuma, mtaani nachongea, yani sina msaada, ninapopita barabarani wanaongea. Ah, ah. Natamani usiku iwe mchana na mchana iwe usiku, ila somuumba yatapita, ni majaribu au nimerogwa. Hata nyumba sina, oh, hata kibanda sina, ah, nguo za kuwazima.